Ni kukaribishe sana katika sehemu ya tatu ya simulizi hii nzuri itwayo Yasinta Waniliza. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Lovi Pius Kijogoo, anayepatikana kwa WhatsApp namba ya 0757 238304. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Unaweza kuwapata kwa simu nambari 0712 505163, lakini pia unaweza kuipata simulizi hii na nyinginezo nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kusubscribe katika YouTube channel zetu ambazo ni Simulizi Mix na ile ya Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu ambayo ni Simulizi Mix. Msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Yasinta amefukuzwa nyumbani kwa mume wake na hana kwa kwenda. Je, Yasinta alikwenda wapi? Na nini hatima ya maisha ya Richard baada ya kumpoteza mama yake mzazi? Kwa hayo pamoja na mengine mengi mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya tatu. Akiwa mtaani, mvua na jua vilikuwa vyake, na lile umbo lake la kuvutia liligeuka kuwa kituko. Alipoteza kabisa mvuto. Alijaribu kupiga namba ya simu ya Richard kutoka siku ile wameongea, lakini Richard alikuwa hapatikani tena. Yasinta ikambidi aelekee jijini Mwanza kumtafuta Richard ili aweze kuomba msamaha, kwa maana kipindi mapenzi yao yakiwa matamu, Richard alishawahi kabisa kumweleza Yasinta namna ya kuweza kufika nyumbani kwao. Hatimaye Yasinta ndani ya jiji la Mwanza hakuna tena mwanaume hata mmoja aliyemkodolea macho kama kipindi kile akiwa chuoni. Akaanza kufuata njia ambazo Richard aliwahi kumwelekeza kipindi kile. Yasinta akiwa anaelekea kwa kina Richard, kwa mbali aliona nyumba chakavu ya nyasi na ndipo palikuwa kwao Richard Shombeshombe, na alipofika karibu alipokelewa na kaburi bichi kabisa likiwa limepambwa na msalaba mweupe uliosomeka Richard Mabula, tarehe ya kuzaliwa tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 1990, tarehe ya kufa tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2014. Kumbe Richard masikini alikuwa tayari amefariki na ana siku mbili tangu aondoke katika ulimwengu huu. Basi Yasinta alilia sana na kugaragara juu ya kaburi lile huku akiwa anaita jina la Richard. Uko wapi kipenzi changu? Niko kwenu hapa. Amka unione, nahitaji msamaha wako. Amka japo kidogo. Nielekeze mama Richard alipo nikamuombe naye msamaha. Jamani Richard wangu, amka. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu sitokuuliza tena. Kweli Richard, sitokuuliza. Nionee huruma. Lakini mbona hukuniaga jamani? Baada ya Yasinta kuuliza mama Richard alipo, ndipo alipogeuka pembeni na ikambidi asogee karibu na akaona limeandikwa Justina Richard, tarehe ya kuzaliwa tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 1945, tarehe ya kufariki tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2014. Na kumbe mama Richard naye alikuwa amefariki zamani sana na ndiye aliyekuwa ametangulia kufariki. Basi Yasinta alipoteza fahamu akawa amezimia pasipo kupata msamaha wa Richard. Basi baada ya muda Yasinta alizinduka na kupata fahamu, na ndipo akasimama huku akiwa katika hali ya unyonge sana na masikitiko yasiyokoma, na akawa anavuta taswira ya sura ya Richard Shombeshombe katika mboni zake, na hapo aliona kama ulimwengu mzima ukiwa unamzomea na kumuona kama binti asiyefaa katika kuendelea kuwa hai tena. Yasinta akajikuta akiyakumbuka maisha yale ya chuo, jinsi alivyokuwa mwenye furaha muda wote, na kwa kipindi kile hakutambua kabisa kwamba furaha kamwe huwa haidumu. Yasinta akiwa bado amesimama katika yale makaburi mawili pale nyumbani kwao Richard, alitokea binti mmoja akiwa ameshikilia mboga za majani, maana pale kwao Richard kulikuwa na njia ambayo watu walikuwa wakipita kama kawaida. Binti huyo alivyofika akasimama baada ya kumwona Yasinta akiwa analia kwa uchungu sana.
Na ndipo binti yule akamuuliza, dada yangu, kulikoni? Mbona unalia kwa uchungu hivyo? Mdogo wangu, yani hata sijui nianze wapi kukueleza na nimalize wapi, kwa maana nishaonekana mnafiki sana katika hii dunia, na naona wazi sistahili kabisa hata kusamehewa kwa mabaya na unafiki niliyomtendea huyu kijana ambaye unaona kaburi lake hapa chini. Alivyotamka tu maneno yale, yule binti akaguna. Unasemaje dada? Na ni kijana yupi huyu aliyelala hapa chini? Sikiliza sasa dada, nikueleze ukweli juu ya haya makaburi mawili. Kabla hajaanza kumweleza, yule binti alimuuliza Yasinta, hivi dada, umesema unaitwa nani? Naitwa Yasinta. Basi yule binti akaendelea kuzungumza. Sasa Yasinta, unavyoona haya makaburi mawili yana historia ndefu sana. Nikianza na hili kaburi la kwanza lililoandikwa Justina Richard, ambaye ilikuwa ndiyo mama yake Richard. Kiukweli alifariki huku akilalamika sana na kulaani umaskini, na pia alikuwa anamlaumu sana mwanaye Richard ambaye alipofika tu Dar es Salaam katika masomo yake aliweza kumsahau kabisa mama yake. Na kiukweli mama yake Richard alikuwa akilala bila kula hata siku tatu. Ilikuwa ni jambo ambalo liliwaumiza sana majirani na ikabidi wawe wanamsaidia chakula. Kipindi akiwa anapitia mahangaiko hayo, aliugua sana na akawa hawezi kabisa kula chakula. Kiukweli alidhoofika sana na hakuweza kupata msaada wa aina yoyote ile. Alikuwa akijikuna na mwili mzima alikuwa amejawa na vipele, na alitumia jiwe kujikuna mpaka ngozi ikawa inatoka. Inatia huruma sana. Majirani walijaribu kumsaidia, lakini ilifika hatua wakachoka. Kila walipokuwa wakimpigia Richard simu kwamba mama yake ni mgonjwa sana, hakuweza kabisa kuwasikiliza. Aliendelea na mambo yake. Mama Richard maumivu yalimzidi, moyo ukachoka kujivumilia. Basi mama huyu aliaga dunia huku akilia kwa uchungu, na pia alikuwa anatamka maneno haya: mwanangu Richard, acha tu niondoke. Ipo siku tutakutana na utanieleza kwa nini uliamua kunitenda hivi. Basi mama Richard, hayo ndiyo yalikuwa maneno yake ya mwisho katika ulimwengu huu, na hilo ndiyo kaburi lake. Naam, hii ni sehemu ya tatu ya simulizi hii nzuri itwayo Yasinta Waniliza. Je, nini kitaendelea kwa Richard pamoja na Yasinta? Kwa hayo pamoja na mengine mengi mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 4 ndani ya Yasinta Waniliza. Lakini kama bado hujasubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1, basi fanya hivyo sasa hivi, kwa sababu unaweza kupitwa na vitu vizuri sana kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, na nisingependa kabisa upitwe. Kwa hivyo fanya kusubscribe katika channel yetu hii ya YouTube ya Simulizi Mix pamoja na ile nyingine ya Simulizi Mix 5 in 1. Mimi na wewe tena tukutane katika sehemu ya 4 ndani ya Yasinta Waniliza.